And it starts as it is.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 38 mstari wa 11, Biblia inasema, Yuda akamwambia Tamari mkwewe, ukae mjane nyumbani mwa baba yako hata Shela mwanangu atakapokuwa mtu mzima.
The book of Genesis 39, verses 11.
Maana alisema, asipate kufa yeye kama nduguze. Basi Tamari akaenda akakaa nyumbani mwa babaye. Siku nyingi zikapita, akafa binti Shua mkewe Yuda. Yuda akafarijika, akaenda kwa watu wake wawakatao manyoya ya kondoo huko Timna. Yeye na mwenzake Hira Mwadulama. Huyo Tamari akapewa habari kusema, mkweo anakwenda Timna akate manyoya ya kondoo zake. Basi akavua nguo za ujane wake, akajivika utaji, akajifunika uso, akakaa mlangoni pa Enaimu, karibu na njia ya kuendea Timna. Maana aliona ya kwamba Shela amekuwa mtu mzima, wala hakuozwa awe mkewe. Mwisho wa kunukuu. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Nilikuwa nimekomea hapo kwenye alama nikiwaelekeza kwamba Mungu anatia alama na shetani anatia alama.
I stopped there on concerning Mark. I was instructed people, God is put a mark and the devil also put a mark.
Wakati nafanya research ya Tamari, nilijua kwamba umri wa ndoa hauna issue.
When I was doing research of Tamar, and I came to realize the age of marriage is not the issue.
Tamari
Tamar,
alikuwa anasubiri
she was in waiting.
Shela aliyekuwa mdogo sana akue
And Shelah, the one supposed to grow up after being passed away.
baada ya kufiwa. Lakini nikajifunza vitu vingine hapo mbele tutaviona, inaweza ikatusaidia kuwa na mpangilio mzuri wa maisha.
And I learned some few things when you see ahead that can help us to have a good arrangement concerning life.
Nilikuwa najiuliza sana kuhusu maisha haya ya wana wa Yuda,
And I was questioning myself concerning this life, concerning the children of Judah
wana wa Yakobo.
and the sons of Jacob.
Mzaliwa wa kwanza wa Yakobo ndo aliyekuwa anaitwa Yuda, lakini yeye alipata naye mzaliwa wa kwanza akawa anaitwa Eri.
The first child of Jacob, he was called Judah. And also he got himself a firstborn, and he called Eli.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Na huyo mzaliwa wake wa kwanza ndio aliyekuwa amemuoa Tamari.
And this the firstborn. And he also married Tamar.
Bwana asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Yeye ndo aliyekuwa amemuoa Tamari.
And he also married Tamar.
Biblia inasema akafanya mabaya Eri machoni pa Bwana.
And the Bible says he did the evil things before the eyes of the Lord.
Mzaliwa wa kwanza wa Yakobo mwenye baraka alimuudhi Mungu, Mungu akamuua, alafu mkewe Tamari akabaki.
The firstborn of Jacob, who has a blessing, and he did wrong before God, and God killed this man. And the wife Tamar remained.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Wakati naendelea na zile research, nilikuwa nafanya research nyingine ya ziada ambayo nimeiona kwenye kitabu kile cha Mathayo na ile sura ya kwanza na ule mstari wa 3.
When I was going on concerning the research, and I was doing another research, the one I saw in the book of Matthew, Matthew verses 1, Matthew chapter 1 verse 3.
Wakati nafanya research hapo, nikaona Tamari alivyokuwa yeye amejigeuza kwenye Mwanzo 38, lakini nikawa nashangaa vile ambavyo Tamari alipata watoto wa Yuda.
When I was doing research there, and I saw how Tamar, she changed herself in the book of Genesis. And I was amazed the way Tamar, she got the children of Judah.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Yaani Zera na Peresi walikuwa wawe watoto wa Eri,
So Zerah and Peres, they are supposed to be the child of Eli.
lakini sasa si watoto wa Eri tena, wanahesabika kuwa ni watoto wa Yuda.
But now they are not the children of Eli. They are countable as the child of Judah.
Katika nzao za watoto watano wa Yuda, Peresi na Zera wameingia kwenye ile nafasi ambao wangekuwa ni wake wa watoto wangekuwa ni wake I mean wangekuwa ni watoto wa Eri.
In the generation of Judah, fifth of them. Peres and Zerah, they just brought them in. They are supposed to be the children of Eli.
Sasa theolojia hapa inaeleza vizuri kwenye Mwanzo sura ya Mathayo sura ya kwanza.
So in theology way, it's speaking a very wise in the book of Matthew there, and you come to realize that
Ndio pale utagundua kwamba zile nzao zote zimepangwa katika kumtambulisha Kristo.
all this generation are come to introduce Jesus.
Lakini utampata dada mmoja anaitwa Lucy, ambaye yeye na yeye alikuwa katika mkwe wa Naomi.
And you find one of the lady called Lucy. And she was also in-law of Naomi.
Ukifuatilia leo kizazi chao utashangaa kitu kiko hapa.
And if you look for their generation, and you'll be amazed one of the things there.
Lakini nataka kusema nini kabla nije kwa ajili ya kuzungumza mambo husika.
But I want to say this before I want to speak the important thing.
Tuanze kuona kwamba yule bwana mmoja anayetambulishwa kama Solomon, na yeye alikuwa amemzaa Boaz.
Let us see this. The man who was being introduced as Solomon, and he also give birth to Boaz.
Lakini wakati amemzaa Boaz, alimzaa na mwanamke kahaba.
When he gave birth to Boaz, and also he brought a woman who is harlot.
Yaani yule Solomon alizaa kijana mzuri.
So Solomon, she gave a very handsome man.
Yule kijana mzuri wa Solomon alikuwa anaitwa Boaz.
And that handsome man of Solomon, he was called Boaz.
Lakini alimzaa kutoka kwa mwanamke kahaba aliyekuwa anaitwa Rahabu, ambaye leo hii ana sifa yule kahaba ya kuwa bibi yake na Yesu.
And he also gave birth to, from the woman who she was harlot, her name she was Rahab. And today, she has an importance of becoming a harlot of a grandmother of Jesus.
Na ukiangalia hapo ndipo utakaposhangaa jambo hili.
And if you look there, and where you be amazed of these things.
Rahabu akamzaa Obedi.
And Rahab, she gave birth to Obed.
Obedi aliyezaliwa kutoka kwa Rahabu,
And Obed who give birth from the Rahab, and she also give birth to Jesse.
yeye ndio aliyemzaa Yese. Yaani yule Obedi alimzaa Yese.
So the one he Obed, he gave birth to Jesse, and all of them, they came at the top there from the palace.
Lakini wote hawa wametokea pale juu kwa yule Peresi. Lakini Zera aliyekuwa azaliwe kabla, yeye hakutokea.
So Zela, the one who was supposed to give birth before, she was not be appeared.
Sasa ninachosema ni alama.
So what I want to say is a mark.
Ukinifuata vizuri sana, kuna kitu utaelewa hapa.
If you follow me very carefully, there is something you can understand too.
Ukifuatilia pale kwa Tamari, utakuta Tamari alitaka rehani ndipo autoe mwili wake.
If you get closer to Tamar, and you see Tamar, she was need of inherit so that she can give her body.
Lakini kwa nini Tamari alitaka rehani?
So why Tamar she need inherit?
Alijua wanaume wengi ni matapeli, na kwa sababu hakumpata Shela,
Because all men are just deceivers. And she didn't get also Shelah.
na kwa sababu alivumilia sana.
And she just in waiting season.
Watu wengi wamekuwa wanapoteza muda kwenye mahusiano yasiyo na faida.
Most of people, they waste their time in the relationship does not have benefits.
Lakini Tamari muda aliyokaa aliona akimkosa mme apate kibali, apate mamlaka kwenye eneo fulani.
But Tamar, the season she was waiting for, if she sees she lacked for the husband, and she can get a favor, and she can get authority in a certain places.
Sasa nataka ushangae hapa.
So I want you to be amazed in one of the places.
Wakati Tamari anajaribu kujibadilisha, alikuwa amevaa nguo za kujifunika.
When the Tamar, she was trying to change herself, she was dressing the covered dress.
Kwanza mwanzo alivaa nguo za ujane, nguo rasmi za mtu mwenye huzuni, mtu aliyeachwa na mume.
At the first, she was dressing the youth dress, the one who can just in a solo way, the one who been rejected by the husband, she take it off.
Alivua zile nguo aliposikia kwamba yule Yuda anakuja kwenye taifa la jirani, kwa sababu ni msimu wa kuwapendezesha kondoo kwa kuwanyoa yale manyoya yao.
And when she heard that Judah, he was coming to the certain nation, because it was a season of to make all the flock, to take all their garment off.
Habari zilimfikia Tamari katika hali ya subira ya muda mrefu.
The information came to Tamar at the season of the time of waiting.
Tamari alikuwa kwa wazazi wake akisubiri kijana aliye mdogo aliyeachwa na miaka miwili akue mpaka awe mtu mzima ndipo afunge ndoa.
And Tamar, she was waiting in her father's side and waiting for that young man, the one who had been in 2 years, to be old until the young enough and to get married with this young man.
Alikaa miaka zaidi ya 30 kwa wazazi wake.
She was waiting for more than 30 years for their own parents.
Mtu aliyeolewa na miaka 30, mtu aliyeolewa na miaka 30 ameenda akafeli kwenye ndoa yake, akarudishwa kwa wazazi wake, amsubiri kijana wa miaka miwili akiwa yeye ana miaka 30, na akasubiri kijana wa miaka miwili.
And the one she was married in 30 years. She was married before in 30 years. And she fell in a marriage. And she brought back in her parents and waiting for the young man for the 2 years. By the time she was in 30 years. And she waited for that young man for 2 years.
Alipokuwa anatarajia miaka imefika 30, yeye akiwa na miaka 60, bado alipokwenda njiani hakwenda kwa ajili ya Yuda, alikwenda kwa ajili ya Shela, kijana wa mwisho wa Yuda.
When he waited for the 30 years to be there, by the time she was 60, at the time she go on the road there, she didn't go for the Judah. He just go because of Shelah, the last man of the Judah.
Lakini akiwa pale eneo alitaka ajue tathmini ya mume aliyemsubiri miaka 30 ni mtu wa namna gani.
By the time on that of the crossroad, she want to know what's supposed to be happen. They're waiting for the man who's supposed to wait for. Which type of the man is coming?
Kwa hiyo akiwa round about alimuona Yuda anakuja pale, na yeye alikuwa amefunika uso.
So when he was on the crossroad, and she saw the Judah, he came in close. And she also blindfolded her face.
Kwa lugha nyepesi alivaa hijabu, akaacha pua na macho.
In a normal way, she just says she cover all her face and remain in the eyes.
Lakini Yuda kwa kuwa aliingia mji ule na yeye alikuwa amefiwa mke, akaona yule dada ni mzuri na umbo lake ni zuri na alivyo mrefu, hakuona miaka mingi iliyokuwepo kwa Tamari.
But Judah, because entered to the city, and she also been passed away with the wife, and she saw that she was very beautiful, and the shape is beautiful, and the way she was tall. And she doesn't see the lot of years, the one with Tamar.
Ndiyo maana alipomsogelea Tamari akajumlisha muda alioishi pale nyumbani akimsubiri Shela.
And that's why when she go close to, and Tamar counted all the years she stayed at home, waiting for Shelah.
Biblia inasema Tamari akamwambia, ninachohitaji kwako, ninahitaji unipe muhuri, yani ile pete yako iwe ni rehani ya wewe kunigusa.
The Bible says, and Tamar, she said, what I need from you, I want you to give me a seal of that your ring, that to be inherited for me, for you to sleep with me, so that let me question you, what of the thing have you asked for until your body is ending up?
Nikuulize swali, wewe umeomba rehani gani mpaka mwili wako unaisha? Mwenzio alitunza mwili wake, alitunza mwili wake.
Others, they serve their body. They serve their body.
Siku alipofuatwa na taarifa, siku alipofuatwa na mwanaume, haijalishi ni baba mkwe, lakini Tamari alimjua baba mkwe, ila baba mkwe jua Tamari.
By the day just become to the news. By the day the man come before, it doesn't matter the father-in-law, but Tamar, he know the father-in-law, but he was not aware of Tamar.
Ndiyo maana Tamari aliomba vitu vilivyopo.
And that's why Tamar, he asked for the things is there.
Alijua baba mkwe ni mtu mwenye mali, ni mtu mwenye mifugo, ni mtu mwenye pesa.
And he asked for the father-in-law. He's the man who have wealth. He's the man who have flocks. He's the man who have money.
Ndiyo maana akamwambia, na alipogundua kwamba Yuda amemsahau kama mwenga wake, yeye alipogundua akamwambia, sio kesi, kama unahitaji kunigusa basi haina shida, lakini nipe mbuzi, nipe mbuzi ya wewe kunitoa kwenye hali iliyokuwepo.
And that's why he says, and when he came to realize, and Judah is just forgotten as his father. And when he came to realize and say it's not a case. If you just want to sleep with me, it's not an issue. But give me the flock. Give me the flock for you to take me on the situation that I am.
Alipoomba mbuzi, Yuda akawa hana mbuzi.
And when she got for it, and Judah does not have the flock of God.
Katika mazungumzo, Yuda naye mwili wake ulikuwa umewaka isivyo kawaida.
On that conversation, and Judah also his body, he was full of desire of the man.
Akamwambia, sio kesi, mimi nataka tuoane, nataka niingie kwako, alafu nitakuletea mbuzi.
And he says, it's not a case. I just want to get married. And I want to be with you. And I'll just give you that flock.
Tamari mwenye subira aliyekaa sana nyumbani akamwambia, hapana, unaweka nini rehani?
And Tamar, she wasn't waiting. She waiting at her home. And he said, no. What are you put at stake for my body?
Maana huu mwili ni wa thamani, umetunzwa kwa muda mrefu, umehifadhiwa kwa muda mrefu, tangu nifiwe miaka 30 iliyopita hakuna mwanaume ameingia hapa, na wazazi wangu ni shahidi.
It was being served for the long. It was kept for the long. Until I was passed away from my husband. Most of 30 years passed away. There is no man has came to me. And even my parents, they are witness.
Kwa miaka takriban 30 mwili wake haujaguswa.
For all those years, her body has never been touched.
Muulize jirani yako, wewe una miaka mingapi na wamepita wangapi na vipi foleni yao?
Ask your neighbor, how many years do you have? And how many are passed to you? And how many things are passed?
Mpe Bwana makofi.
Give your praise to the Lord.
Lakini Tamari, nisikilize vizuri, Tamari anaithibitisha miaka 30 kwa kumsubiri Shela.
And then Tamar, listen to me carefully. Tamar, she witnessed of 30 years of waiting a Shelah.
Sema haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. The name of the Lord be blessed.
Tamari anataka rehani
Tamar, she need a pledge so she can open her body to Judah.
ili afungue mwili wake kwa Yuda, na Yuda hana fedha, hana chochote, ila ana muhuri, ana pete iliyogongwa muhuri wa kifalme, alafu vile vile ana kamba ya kuwafunga kondoo, alafu vile vile jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe.
And Judah, she hasn't money. He doesn't have anything. But he has a signet and blessing that have a seal of the kingship. And also, he has a thread to flog all their flocks. And also, the name of the Lord be blessed. The name of the Lord be blessed.
Alafu ana fimbo.
And also have a staff.
Alikuwa na vitu vitatu.
He has a three things.
Tamari akamwambia, kwa thamani ya mwili huu nahitaji rehani ya hiyo pete yako, nahitaji rehani pia ya hiyo kamba, nahitaji rehani na ya hiyo fimbo.
And Tamar says, for the value of this body, I need a pledge of your ring. I need a pledge of that bracelet. I need a pledge of that staff.
Hivyo vitu vitatu uvisalende kwangu, nikupe starehe.
And all these three things. And you can surrender before me so that I can give you enjoyment.
Jina la Bwana libarikiwe, nikupe starehe.
The name of the Lord be blessed. Let me give you.
Na yeye mfalme yule bwana Yuda alipogundua kwamba thamani ya Tamari ni mwili uliotunzwa, akasema sio kesi, nitakuachia pete yangu, nitakuachia na hii kamba, alafu nitakuachia vile vile, nitakuachia vile vile pamoja na mamlaka yangu.
And also the king. And that Judah, when he came to realize that the value of Tamar is the body that has been saved, he says it's not a case. I'll give you my signet, and I'll give you the bracelet, and I'll give you also, and I'll also give you also, and more my authority.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Wacha nikwambie kitu, ile pete ni nafasi Sema haleluya.
So let me tell you something. That's bracelet Hallelujah.
Ile pete ni nafasi ya alama ya mahusiano kati ya Tamari na Yuda.
That signet is the position of the mark of the relationship between Tamar and Judah.
Amempoteza Heri, lakini asikose mahusiano yeye na familia ya kichifu.
When he lost Eri, but he never lacked of the relationship himself and the family of the kingship.
Ndio maana aliomba pete aendelee kuhesabika, aendelee kuwa na heshima.
And that's why he asked for the signet and to still be countable and to still have authority.
Lakini ile kamba ilikuwa ni eneo la kifungo, kwamba ni lazima asifungwe nira na wasioamini, afungwe nira na ule ufalme uliotoa majibu.
But that bracelet, to be the position of the bound, it you must, you never be bound with yoke for those who don't believe. You mount a yoke with the kingship, the one who gives the things.
Lakini akasema hivi, na ile fimbo yule Yuda, kwa kuwa anaishi ikulu, ni ikulu ya Ibrahimu, ni ikulu ya Isaka, ni ikulu ya Yakobo.
But, and she said this, and I need a staff in that Judah, and you need to live in the state, in that state of Ibrahim, in the state of Isaac, in the state of Jacob.
Na yeye anasema Tamari, pamoja na kupoteza muda, nisikose fimbo kuwa na mamlaka kwenye ile familia.
And he says also Tamar, because of the loss of the time, I will never lack of the staff and to have authority upon that family.
Umuulize jirani yako unayetembea naye, aliyekuvua nguo, yeye ni nani kwenye taifa hili?
Ask your neighbor, the one you're walking with, the one who undressed you, who is this person upon this nation?
Kilichomchelewesha Tamari ilikuwa ni pete na wala sio Shela, kwa sababu Shela hajazungumzwa pamoja na kukua kwake, wala mahusiano yake, wala ndoa yake haijazungumzwa.
What delayed Tamar? It was a signet, and it was not a dress. Because dress, it was never be speak for. Concerning of outward, even the relationship, even the marriage has never been countable.
Maana yake ni kwamba alipisha muda wa mke wa Yuda kuendelea kusurvive kwa miaka 30.
Because the meaning is this: he was just speaking the time of the wife of Judah to continue to survive for the all the 30 years.
Mke wa Yuda, mtoto wa mwisho, alimzaa Shela na akaishi tena miaka 30, alafu ndio akafa.
The wife of Judah, the last child, the one who gave birth to Shelah, and he lived again almost 30 years, and he's supposed to die away.
Alipokufa Yuda akapanga safari ya kwenda kwenye zizi mahali anakofugia.
When he died, and Judah, and he just make a journey and to go to the flock, the place where he just been kept.
Kwa nini jiulize, mbona wa kabla huyu mke wa Yuda hajafariki?
Why? And you ask yourself, before this, this is the wife of Judah. He has never passed away.
Mbona alikuwa hajatoka kwenda kwenye kondoo?
Why he has never go out to go to the flock?
Ila alipofariki ndo anaanzisha safari.
But when he passed away and he started the journey, let me tell you something here.
Nataka nikueleze mpendwa, kuna watu wanatunzwa kwa kusudi la Jehova.
Some people that been because of the purpose of Jesus.
Huyu Tamari alitunzwa kwa kusudi la Mungu aliye hai.
This Tamar has been because of the purpose of the living God.
Hujamjua Peresi, hujamjua Zela.
You don't know Perez. You don't know Zela.
Hiyo mimba iliyoingia kwa yule mkwewe, huyo ndiye Peresi aliyekuwa anatafutwa.
This is the pregnancy entered to this in-law. This is the Perez, the one who has been seeked for.
Ukisoma kitabu cha Danieli ile sura ya 5, wakati ufalme umegawanyika na hali imechafuka Israeli, Danieli alipoenda kwa mfalme alisoma maandiko akayatafsiri, akasema kuna ufalme ambao utanyang'anywa, lakini kuna ufalme ni wa haki utagawanyika.
If you read the book of Daniel, that in the book of 5, when the kingship have been divided and everything have been chaos, when he enters the kingship and he's reading the Bible and he translates it, and he said there is a kingship that is being and there is a kingship that will be right for me.
Akasema iko Peresi ambayo ndiyo tafsiri ya ufalme unaogawanyika.
He said there is a Perez, the one who will struggle of the kingship that have been divided.
Amezaliwa kwa Yuda.
Come to the Judah, and that Judah, and he came from Judah because of making the law.
Yule Peresi anazaliwa kwa Yuda kwa ajili ya kutengeneza mfumo, lakini Zela, hata kusoma Biblia, uzao wa Zela kwenye Nyakati wa kwanza ile sura ya 2, Nyakati wa kwanza utamsoma Peresi.
But the Shelah, because if you read the Bible, if you read the Bible, in the book of Chronicles, that First Chronicles, if you read Perez, all the clan of Perez, it brought Jesus.
Ukoo wa Peresi umemleta Yesu. Ukoo wa Peresi umemleta Yesu, lakini ukoo wa Zela unaishi ufukweni wakiwa maskini.
All the clan of Perez, it brought Jesus. But the clan of Zela live at the coast while they are poor.
Haleluya!
Hallelujah.
Nisikilize, Tamari ametunza mwili kwa miaka 30.
Listen to me. Tamar, she said, for 30 years.
Taifa la baba yake Tamari ni watu wasiojiweza.
The nation of his father Tamar is the people who are in ignorance.
Ndio maana leo hii kuna watu wako hapa, anaweza akajuta sana, nimechelewa kupata mwenzangu, kumbe ametunzwa ili atakapokuja aliyekusudiwa azaliwe Peresi atakayemleta Yesu.
And that's why today, there are people that are here. You can just I delay to get my spouse that you have been sent. So when you come, the one who be appointed to be brought the one who brings Perez out his womb, Jesus came there.
Peresi kwenye tumbo lake Yesu ametokea. Nyakati wa kwanza sura ya 2, ukianza tu mstari wa kwanza na wa pili utaanza kumuona pale familia hizo.
First Chronicles chapter 2, verses 1 up to 3. You start to see all this family there.
Bwana asifiwe sana, jina la Bwana libarikiwe.
The name of Jesus Christ.
Kwa hiyo Yuda anazengea roundabout na anamuona binti ambaye hajamtambua.
So Judah was just crossing the crossroad, and he saw the lady that had never recognized.
Na wakati Yuda alikuwa pengine ana miaka 50, wakati huo Tamari Alikuwa na miaka mingapi?
By the time Judah, it was might be even 50. At that time, Tamar How long she was?
Leo wanakutana.
And today they met.
Yuda hamjui Tamari aliyetoka kwenye familia kwa miaka 30 akiwa mke wa mwanaye.
Judah does not recognize Tamar, the one who came on the family for almost 30 years, the wife of his sons.
Kwa nini alimsahau?
Why he forgot that this?
Okay, utasema labda vazi alilojifunga mpaka usoni.
And you say maybe it's just a dress. The one she just dressing herself.
Vipi alipovua hakumjua kama ni mkwewe?
What at the time she undresses herself? She does not know even an in-law.
Kwa nini watu wengi wanajuta?
Why most of people, they just feel condemned?
Wameigawa mili bila mahesabu.
They have given their body without counting.
Wameitoa mili bila mahesabu.
They give their body without counting.
Yaani unayemdhamini kwenye mwili wako
So the one you give your body,
yaani unakuta yeye mwenyewe haeleweki.
even that person it is just not wise.
Alafu lawama zinajaa makanisani.
And all of them, they are full in the church.
Lakini twende kiroho, alafu mtafute Tamari.
But let's go in the spirit and just look in the Tamar.
Heshima ya mwili wa Tamari ni miaka aliyokaa.
The honor of the body of Tamar is the ear that she sent.
Heshima ya mwili wa Tamari ni rehani ya vitu alivyochukua.
The honor of the body of Tamar is the pledge of the things that she took.
Angekuwa Tamari ni mjinga, asingetaka ile pete, asingetaka na ile kamba, asingetaka na ile fimbo, kwa sababu ile fimbo ndio mamlaka ya utawala.
If she was Tamar, she couldn't take that a signet. She could not take even the bracelet. She couldn't take even the staff. Because that staff, it is authority of ruling.
Hakutaka aingie sehemu patupu.
She doesn't want to go to the empty places.
Nimechelewa sana, siwezi kufanya biashara ya kupotea.
I delay for long. I will never do the business of waiting.
Kila aliyechelewa kwenye madhabahu hii, Bwana akafanye kitu cha kutisha.
Everyone will delay in this altar. May the Lord do something that amazing.
Kila aliyechelewa kwenye madhabahu hii, iwe umechelewa kujenga, iwe umechelewa kuoa, iwe umechelewa kuolewa, iwe umechelewa kufanya kazi, kila utakachokifanya Bwana akafanye tukio la ajabu na ukafanikiwe katika jina la Yesu.
Everyone will delay in this altar. Whether you delay in the empty places, whether you delay to get married, whether you delay to be married, whether you delay to be a work, you can do anything. May the Lord do something, and you be prosper in the name of Jesus.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hata yule aliyechelewa kupona ajue siku atakaposimama kuna muujiza utatokea.
Even the one who delayed to be healed, know that the day when you stood up, there is a miracle will happen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Ukimchukua Tamari,
If you took Tamar
ukamchukua Naomi, ukamchukua Rahabu, sema haleluya.
and you took Naomi and you bring also Rahab, say hallelujah.
Umchukue Tamari, alafu vile vile umchukue Rahabu, alafu uje pale mbele, alafu umchukue Naomi, alafu umchukue Rusi, utapata taifa lenye nguvu.
Tamar and also Rahab, and also you bring ahead and you put Naomi and you put also Ruth, and you find the nation that is strong.
Wacha nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Tukirudi kwenye Mwanzo 38 na ule ule mstari tuliokuwa tunasoma, ukienda mwisho mwisho pale utakuta kwenye ule ushindani wa wale watoto kilichokuwa kinaendelea ndani, mtu aliyekuwa wa kwanza kutoka,
If you go back to the Genesis 38, that is verses 11, at the end there, you find the competition of God's birth. What was going on? The first one supposed to go out.
mtu wa kwanza kutoka aliyetoa mkono wake ukawekwa alama, ilikuwa ni Zela, lakini Tamari alikuwa ndani.
The first one who come out was coming out. The one who take out his hand and was supposed to put a mark. It was Zerah. But Tamar, she was in.
Kwa hiyo mwenye haki aliyekuwa anatakiwa atoke, alikuwa anatakiwa atoke, alikuwa ni Peresi.
So the one who rightfulness, the one supposed to come out, the one supposed to come out, it was Perez.
Lakini katika ile vita akataka kutoka Zela kwa kuwahi, akapigwa alama.
But with that battleship, he was supposed to come Zerah by coming early, and he will put a mark.
Haikuwa alama ya Mungu.
It was not a mark of God.
Kaini aliwekewa alama ya Mungu na Yakobo aliwekewa alama ya Mungu, lakini Zela haikuwa alama ya Mungu, ilikuwa ni alama ya mkunga.
Cain was put a mark of God, and Jacob, he was put a mark of God. But Zerah, it was not a mark of God. It was the mark of the midwife.
Ndio maana
That's why when he came out,
alipotoka yule Peresi, nasikia sauti ikamwambia kutoka ndani ya lile tumbo, tangu leo wewe uliyetoka, mambo yako utaambatana na yenye nguvu.
that place, and I heard the voice says that from that womb, from today, you the one came, all your things, you are accompanied with the one strength for.
Ndo akamuinua Kristo.
And he just strength Jesus. And I prophesy to you, you the one delay, no one will come ahead of you.
Ninatabiri kwako wewe uliyechelewa, hakuna atakaye kuwahi. Atakaye kuwahi atarudishwa nyuma.
The one who come ahead of you, you will be brought back.
Mambo yako yataenda kwa nguvu, iwe kwenye biashara, iwe kwenye mahusiano, mambo yako yatachomoka iwe ni sherehe yako, utakwenda na nguvu.
All your things will go be strong. Whether in the business, whether in the relationship, all your things, you will come with the strength. Whether it's your celebration, you will come with the strength.
Ukisoma pale
If you read there, Genesis 38:11,
kwenye mstari ule wa 20.
Amen.
verses 20.
Yuda akapeleka yule mwanambuzi kwa mkono wa rafiki yake Mwadulami.
Sasa hao ndio Wanyakyusa wenzie Mwakalinga. Wanyakyusa wote wametoka kwenye ile familia ya Mwadulami.
So all these Nyakyusa people, they came from this side.
Amen. Asema kwa rafiki yake.
Yule jamaa alikuwa ni rafiki sana wa Yuda. Alikuwa ni mcha Mungu tu na hakujua picha iliyokuwa inaendelea.
He was just a friend and worshiping God. And doesn't know the image or structure, what is going on.
Lakini alipofika kule akakuta hamna kitu.
So when he came there,
Sasa twende 28.
so let's go Genesis 38, 28,
Twende 27.
27.
27.
Mstari wa 27.
Amen.
Genesis 38:27.
Ehe.
Anasema ikawa wakati wake wa kuzaa,
Ikawa wakati wake wa kuzaa,
walikuwapo mapacha tumboni mwake.
walikuwako mapacha tumboni mwake.
Ikawa alipokuwa akizaa,
Ikawa alipokuwa akizaa,
mtoto mmoja akatoa mkono,
mtoto mmoja akatoa mkono,
mzalisha akautwaa uzi mwekundu,
yule mzalishaji akauchukua ule mkono, akachukua uzi mwekundu akaufunga pale mkononi mwake, huku akisema huyu ndio wa kwanza.
akaufunga mkononi mwake, huku akisema, huyu ametoka kwanza. Ikawa aliporudisha mkono wake,
Wakati yule mtoto amerudisha mkono wake, kwa sababu kulikuwa kuna vita, wanagombana, amezidiwa sasa, akatoka mwenye nafasi yake ambaye hakuwekwa alama.
tazama ndugu yake akatoka. Amen.
Mwenye alama alitaka atoke kimbelembele, sio nafasi yake. Alafu ameshafungwa ule uzi mwekundu, akarudi akapita aliyekusudiwa.
And also been bound with that red scarlet. And he came the one was
Amen.
Ndivyo utakavyopita katikati yao.
appointed. And that's how you pass in the
Amina kubwa.
Nasema waliokutangulia wote utapita mbele yao.
midst of them. I say those who are ahead of you, you pass ahead of them.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Anasema ikawa aliporudisha mkono wake, na tazama ndugu yake akatoka.
Aliporudisha mkono wake, na tazama, ndugu yake akatoka akasema,
Akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe?
bora umepita kwa nguvu wewe.
Mambo ya nguvu
Mambo yanayohusiana na nguvu sasa hayo ya kuandame.
na ya kuandame. Amen.
Yaani kama ni fedha ije ya nguvu, kama ni
Wow. Amen.
May come with the money. If it's a
Amen.
biashara ije ya nguvu,
business, let's
Amen.
kama ni kazi ije ya nguvu.
take the strength. If it's a business,
Amen.
Ushindani ule ndio uliosababisha ile nguvu yake iliyomtetea nafasi yake.
that competition, that his strength that the one have been decided position disappear.
Yeah.
Hasa tuna watu wa kusema acha achukue Bwana atafanya.
So there are people say, okay, it's okay, let the Lord take it.
Tuna watu wanatembea wanadai, usimuone huyo kaka hana adabu, huyo alinichezea tu akaniacha.
There were people, though they just walk, you see that man is not wise. He just sleep with me and he just disappeared.
Tangu leo mambo ya nguvu ya kuandame.
From now today, all the strength things may accompany you.
Amen.
Nasema mambo ya nguvu ya kuandame.
All the strength things may
Amina kubwa.
Biashara za nguvu zikuandame.
accompany you. All the business
Amina.
Kazi zenye nguvu zikuandame.
accompany you. All the work of the company
Amen.
Sema haleluya.
strengthen you. Hallelujah.
Hallelujah.
Rudia kwa kipengele. Yaani katika ile vita ya kule ndani alipomshinda Zera ndo akasemaje?
So we did that competition within. When he overcomes Zela, and he said, all the
Mambo ya nguvu ya
Ya kuandame
strength thing may accompany you.
kuandame. Aliyesema mambo ya nguvu ya kuandame ni nani?
The one who says this, who?
ni mkunga.
Unafikiri aliyesema mambo ya nguvu ya kuandame ni
Ni Mungu.
Who do you think,
nani?
Ni Mungu.
who was that person?
Waliokuwa wanashindana tumboni
Those who are competing
Yes.
ndo aliyetoa tamko la unabii wake.
in the womb. That's the one giving prophecy.
Amen.
Wakati mwingine mnatukanwa, mnachukia, kumbe anayekutukana wakati mwingine anaropoka vitu ambavyo utakuwa ni unabii wako.
So at that time, you have been deceived. So the one who abusing you, it might be he abused things that will be your prophecy.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Natangaza kama mmoja wa manabii katika bara hili,
I announce all the prophecy.
Yeah.
mambo mazuri makubwa ya nguvu
All the good things may come to you.
Amina.
yakaandame mfuko wako, yaandame waleti
Amen.
May accompany your
yako,
Amina.
wallet.
yaandame mkoba wako,
May accompany your wallet.
Amina.
yaandame majengo yako.
May accompany your wallet.
Amen.
Inua mikono, sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah. Anasema mambo ya nguvu ya kuandaa.
Mambo ya nguvu ya kuandame.
Kwa hiyo jina lake aliitwa Peresi.
Kwa hiyo jina lake aliitwa nani?
So the name he was called
Likaitwa Peresi.
Peresi.
Peres.
Akatoka ndugu yake baadaye ana uzi mwekundu.
Akatoka ndugu yake baadaye. Tangu leo waliokuwa wanashindana na wewe
From today, those who are competing with you,
Yeah.
waje baadaye.
let them come later.
Amen.
Wewe umekwisha fika mbali.
Once you go ahead,
Hata biashara wafanye baadaye, mauzo wauze baadaye,
even the business they'll do later. The sales they do later.
Amen.
ikiwa ya kwako imeisha katika
They know it is
Amina
jina la Yesu.
you in
Na
kubwa.
the name of Jesus.
natabiri hiyo ishuke kwako kiroho katika jina la
I
Prophesy to you, come in
Yesu.
receive in the mighty name.
the name of Jesus.
Natabiri ishuke tena kwako kiroho katika
I prophesy to
I
jina la Yesu.
come to you
receive in the
Ishuke kwako kiroho katika jina la Yesu.
in the name of, may come to you in the spirit in the name of Jesus.
I receive in the mighty name.
So,
Sasa ukiangalia kwenye Nyakati wa Kwanza ile sura ya pili, alafu tukacheki ule mstari wake wa kwanza na wa pili pale, kuna jambo fulani utaona alafu utafurahi.
if you see in the First Chronicles, First Chronicles chapter 2, verses 1 up to 2 there.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
First Chronicles
Amen.
Ehe.
Anasema hawa ndio wana wa Israeli:
chapter 2.
Hawa ndio walikuwa watoto halisi wa Israeli.
Reuben na Simeoni na Lawi na Yuda na Isakari na Zabuloni na Dani na Yusufu na Benyamini na Naftali na Gadi na Asheri.
Rubeni, ehe, na Lawi na Yuda, ndio, ehe, ndio, ehe, ndio, ehe, ndio, ehe,
Wana wa Yuda, Eri na Onani na Shela, ambao hao watatu alizaliwa na binti Shua Mkanaani.
ehe,
Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda.
Heri yule mume wa Tamari ni mzaliwa wa kwanza wa Yuda.
Alikuwa mbaya machoni pa Bwana,
Akawa mbaya, akafanya vituko mbele za Mungu.
naye akamua.
Alafu Mungu akamuua.
Na Tamari mkwewe akamzalia Peresi
Na Tamari mkwewe akamzalia Peresi, mtoto wa kwanza Peresi na Zera.
na Zera. Wana wote wa Yuda ni watano.
Na wana wote wa Yuda ni watano. Endelea.
Wana wa Peresi, Hesroni na Hamuli.
Wana wa Peresi hao ndio waliokuwa na baraka.
Yes, amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Twende kwenye Mathayo sura ya kwanza. Naenda na muda wangu leo, namaliza hapa saa 8 kamili baada ya dakika kadhaa.
Let's go Matthew verses 1.
Amen.
Ehe.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa 3.
Twende.
Yuda akamzaa Peresi na Zera.
Yuda akamzaa Peresi na nani?
Na Zera kwa Tamari.
Ehe. Kwa Tamari.
Peresi akamzaa Esrom.
Peresi akamzaa Esko.
Esrom akamzaa Aramu.
Esrom akamzaa Aram.
Aramu akamzaa Aminadabu.
Ehe.
Aminadabu akamzaa Nashoni.
Ehe.
Nashoni akamzaa Salmoni.
Ehe.
Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu.
Kwa Rahabu. Ehe.
Boazi akamzaa Obedi kwa Ruth.
Boaz akamzaa Obedi kwa Ruth.
Obedi akamzaa Yese.
Obedi akamzaa mzee Yese.
Yese akamzaa mfalme.
Yaani jaribu kuona ile network ya Peresi. Amezaliwa Yese, amezaliwa Daudi. Kwenye ile network ya Peresi aliyetoka hakuwa na alama ya kipepo.
Amen.
Unajua Mungu akiweka alama na Ibilisi anaweka alama.
So you know God, when he put a mark, and also the devil put a mark.
Kuna watu leo wamewekewa alama na adui.
So there are people today, they have been marked with the devil.
Ndio.
Yeye asipande maisha, yeye asiolewe akadumu kwenye ndoa.
So they cannot go in life. So they cannot be married and stay in the marriage.
Kwa hiyo Mungu anavyoweka alama ya mafanikio, ndivyo adui anavyoweka alama ya watu kutofanikiwa.
So when God put a mark of prosperity, that's how the devil put the mark of people not to prosper.
Na ndio maana Bwana akasema leo
And that's what the Lord say today, we
Amen.
tutazitambulisha alama,
will
Amen.
lakini tutafuta alama za waliokataliwa
understand the mark, but we will remove
Amen.
na tutaweka alama ya Jehova.
all the mark of those and put the mark of Jehovah Shammah.
Wewe mwenye alama ya Mungu utatembea.
You the one have a mark of God.
Amina.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Na nitafanya jambo moja la
Hallelujah.
And we want to do one thing of the mark.
baraka, kwa sababu nitaweka alama. Yaani leo tutafuta alama zote
Because I'll put the mark today. Today we will remove all the
Amen.
zilizo kinyume.
mark or those against.
Alafu Jumapili ijayo ilikuwa nianze somo langu linalosema ng'ambo ya mji.
And the next Sunday, that's how I'm supposed to start my teaching. It says, at the cross of the sea,
Hallelujah.
Ilikuwa nianze lile somo linalosema ng'ambo ya nini?
city.
Ng'ambo ya mji.
Yaani kule ambako wameachwa watu na hawaruhusiwi kuvuka kuja town.
Those are people that have been left there, they cannot be able to cross to come to the town.
Sema amina.
Amen.
Sasa hilo somo ni baraka sana.
That is a blessing one.
Kila mtu aliyeachwa mbali atahamishwa arudi sehemu yake.
Everyone who just been left there was supposed to
Amina.
Sasa kabla nianze hilo somo, nitasimama na ibada ya kuweka alama mpya.
bring back. So before I start that teaching, I stood with the service how to put a new mark.
Amen.
Kwa sababu mtu hajui leo ana alama gani.
Because a person does not know the mark they have.
Ndio.
Unaweza ukawa una kamshahara lakini sio saizi yako.
You can have a salary, but it's not your size.
Unaweza ukawa unaona labda afya hiyo imeyumba, kumbe ni alama.
You can have see things their life healthy, but it's not a mark.
Ndio maana nikawaambia shetani ana alama zake.
And that's why I say the devil has only the mark, and that's why I put the mark of the
Kwa huyu kaweka alama ya umaskini, kwa huyu kaweka
Say.
poverty, and the other put the mark of pressure, and the other of the diabetic, the mark of cancer, and the other the mark of the prostate, and the other the mark.
alama ya pressure, kwa huyu kaweka alama ya sukari, kwa huyu kaweka alama ya kansa, kwa huyu kaweka alama ya tezi dume, na kwa mwingine kaweka alama. Alama za shetani zinaishi.
The mark of the devil lives.
Kuna mtu hali anachotaka, anakula kinachopatikana
But other they don't eat what they like. They eat what they get it.
Ah.
kwa sababu ya alama.
Because of the mark.
Yaani unamaliza mji hujapata unachokitaka.
So you finish the city and you didn't get what you need.
Siku zinaenda hujapata unachokitaka.
All days are getting, but you can't get what you want.
Ah, I say.
Lakini Tamari kwenye network ya Mungu
But in the nature of God,
Woo!
aliondoka mahali pale, akaambiwa akatulie nyumbani kwao.
she left of the places and she's supposed to stay at the home.
Na aliposikia ya kwamba kuna habari Yuda anakuja mjini,
When she heard that there is a news that Judah is coming to the city,
Ah.
Tamari akaenda round about.
and Tamar go to the crossroad.
Yaani Mungu akiandaa jambo,
So when God prepares something,
Amen.
kuna ibada ambayo unaweza ukasema niairishe leo, sina nauli, ikawa ndio ibada yenye jawabu, ndio ibada yenye alama ya ushindi wako.
there is a service you say, this missed stop the service. Today I don't have a fee, but it's supposed to be the service as a mark. That's service as a mark of what coming to you.
Amen.
Kuna mtu anaingia tu kwenye siku zake, anaahirisha kuja kanisani.
That someone can go to their period and does not go to come to church.
Umekuwa wa agano la kale.
You'll just be like an Old Testament.
Yaani kuziona tarehe tu kanisani huendi.
To see your normal menstruals,
Si urudi Torati.
just go to the Exodus day.
Yaani wewe umeshindwa kusoma alama za nyakati kwamba Yesu ndo anasafisha damu zote.
You didn't see the season of when Jesus was
Amina kubwa sana.
Mpe Bwana makofi kwa ajili ya Mwokozi wetu.
cleansing everything. Applause to the Lord Jesus.
Amen.
Tamari amerudishwa nyumbani
Tamar, she was brought back home
kwa sababu kuna kitu kinataka kuandaliwa.
because of something want to happen.
Amen.
Yuda alipokuwa anasema rudi ukamsubiri Shela, Shela Biblia haikumtaja tena.
And Judah said, when you go back and waiting for Shelah, and Shelah, Bible does not counting him again.
Anasoma kwenye namba tu, hayasoma maisha yake.
He was just be counting numbers.
Lakini Tamari,
But Tamar,
Hallelujah.
na Biblia haisemi kama alikuwa kahaba, inamsema kama mkwe.
and the Bible should say does not as a harlot. She speak as an in-law.
Amen.
Tamari.
Tamar.
Na Biblia ikufunulii kwamba ilikuwa dhambi kubwa.
And the Bible does not open, it was just a big sin.
Ameomba na rehani ya nyenzo fulani.
And she also even preached of the things.
Sina maana kwamba wote mkaombe rehani, wengine mtaomba tairi za bajaji.
I didn't mean that everyone should pray of things. And other you can just pray even the Bajaj time.
Lakini maana yangu ni kwamba uitunze hiyo afya yako
The meaning is this, just
Amen.
ili Mungu aanzishe jambo jipya.
and such that God can prepare new things.
Amina.
Unaweza ukaona watu wanachochamaa hapa, kila anayeingia kwenye engo yake anaanza kupiga simu, utanipa nini?
You can see people they just doing everything and just call in a place and just make a call. You didn't do this. Come again.
Unaniletea nini?
What are you bringing to me?
Wacha nikwambie wewe, kuna uzalishaji wa utulivu unakuja kwako.
Let me tell you. There is a things that of calmness that comes to you.
Amen.
Nakwambia kuna product nzuri inakuja kwako.
There is a nice product that is
Amen.
Na tukueleza kwamba hata life yako itachange.
coming to you. I'm telling you.
Yes.
Mimi nimejaribu kufanya research kwenye mfumo wangu wa kusoma maandiko na kadhalika.
I've tried even doing a research in all my life. That reading the scriptures and everything.
Nimekuwa naona vile Mungu anavyofanya kazi kwa njia nyepesi sana.
And I've seen how God was doing things in an easy way.
Watu kumbe hawajamjua Mungu.
That's why people, they don't know God.
Wakimjua Mungu umaskini haupo.
That's why even the poverty will not be
Amina, amina.
Nakueleza wazi.
there. I'm telling you.
Amina kubwa.
Shida ni kwamba bado watu wanaenda kwenye shiriki, wanaenda kwenye ushirikina, lakini wakimjua Mungu, yani utaishi unavyotaka, utakula unachotaka, alafu hakuna kigeni kitakachovuruga akili yako, kwa sababu wewe ni mteule.
The challenge is this. People, they just go to the witch doctors, to the sorcerers, and if they know God, they will live the way they want. They will eat what they want. And there will nothing that will come to distract you. Because you are the chosen one.
Amen. Amina kubwa.
Unajua leo tuna watu, wacha nikwambie kitu, nikuonyeshe viwango vya kwenda kuinuliwa.
You know, today we have people. Let me tell you something. Let me show you the level of going to be lifted.
Wewe ukienda hotelini unapewa chakula, unanunua chakula, unakula hotelini.
You, if you go to the hotel, you eat the food. You bought the food. You eat at the hotel.
Lakini ukiingia kwenye ndege unapewa kiburudisho,
But if you go to the airplane, you just give in the beverage.
haupewi chakula.
They don't give you food.
Amen.
Even Emirates go.
Ni level za maisha.
It's just the level of life.
Amina.
Kuna eneo unatakiwa upate kiburudisho.
There is a place where you go. You just need a beverage, just enjoyment.
Amen. Yes.
Hotelini utaingia una njaa, unataka vya panda ndege, hata kama unaenda Ulaya hawakupi chakula.
At the hotel you go there, you are feel angry. Even you just go to the Europe there, they don't give you food.
Wanakutangazia wale wadada wazuri wazuri, wanakuambia tunataka tukupe kiburudisho.
They don't announce you just a beautiful lady, just say, we want to give, they want to give you the enjoyment.
Sasa wewe umekomaa kula tu, unakula tu, mwisho tumbo linavimbewa.
You just enter, you eat, you eat, you eat, you eat, the food is just be there.
Mwambie jirani yako lazima tupate viburudisho.
Tell your neighbor, it is must we get the enjoyment.
Lazima tupate viburudisho.
Yaani unapata kitu kidogo lakini roho inashiba.
You get a small thing, but the spirit is full.
Amen. Kabisa kabisa.
Ndio siku ile nikaona hata kwenye ndege wanakuletea korosho, ukizihesabu ziko 8.
And that's why I saw even they give it.
Nikataka kulalamika kumwambia ongeza, lakini nikakumbuka nimeingia mahali pa viburudisho.
And I just want to complain here. But I remember this. I go to the place of
Mungu akupe nafasi ya viburudisho.
the place of
Utembee angani ukitumia viburudisho. Utoke hapa mpaka China kwa viburudisho.
to
Uingie Guangzhou ukiwa umetumia viburudisho.
enjoyment.
Amina.
Kwa sababu mimi nawaona mabinti hapo, naona vijana ambao wanarukaruka sana.
Because I see ladies, I see young men, those are just going here and there.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Nataka nikwambie kuna vitu Mungu atakusurprise wale wanaokuoneaga wivu.
I want to tell you, God will surprise you things. Those who feel jealous to you.
Unajua, wacha nikwambie kitu.
Let me tell you, God will lift
Amen.
Lakini akikuta wewe unaoneaga watu wivu, utabaki kiwango hicho hicho na maisha yako yale yale.
you. But if you find yourself, you feel jealous to people, they will remain at a certain level and your
Kabisa
Hata kama
life will remain there.
kabisa.
umeoshwa kwa mafuta bado utakuwa hivyo hivyo.
Even the work of the things you anointed, you just remain the way you
Kabisa.
Biblia inasema Ibrahimu wakati anatolewa kijijini kwa mzee Tera, wakati anaenda, sheria namba 2 aliyokuwa ameambiwa na Bwana, aliambiwa hivi, katika ule mji watakao kutamkia baraka
are. Even the Bible says, Abraham, by the time was taken from his village to his father Sarah, when he's going the first second row, he was told by God, and he told them, within that city, those who speak blessing,
Yeah.
na wao watabarikiwa.
and they will be blessed.
Amen.
Ili ufanikiwe, aliyefanikiwa lazima umkubali.
In order for you to prosper, the one who prosper, you must prosper.
Amen.
Hasa wanafeli hapa penye
Amina.
And the people, they just waiting there.
kuzuia. Yaani unakuta mtu amekaa anaonaga kama watu wengine sio binadamu, ila yeye ndio binadamu.
They just waiting there. They sitting there. Like the others, they are not a human being.
Alafu kuna watu akija hapa na kashera kake, unaona yeye anahangaika moyoni, angeolewa binti yangu na sio huyu.
And the others, they're coming here. They just find themselves disturbing their heart.
Sasa huyo ndo anamloga binti yake akae nyumbani.
So this one, he become his own of the places until even
Humu ni mpaka wa kumpitiliza Tamari.
I say.
more than Tamar.
Unajua wakati nafanya research nilikuwa nashangaa.
By the time I was doing research, I was being amazed.
Tamari amemuona huyu ni baba mkwe, lakini anamwekea utaratibu wa kuingia kwenye mwili wake.
You see, this is his father-in-law. But he just put the instruction to go to his body.
Yule mzee angekuwa na Land Cruiser V8 kama ya kwangu,
So if that man, he was having a V8 Orange Cruiser like the one I
Amen.
alikuwa anaiacha.
have, he could leave that V8.
Ndio ujue kuna watu viungo vyao vinalipa.
And that's why people, they are just been, their body has been paid for.
Amen.
Ndio ujue kuna watu viungo vinalipa.
And that's why you see there are people, their bodies.
Alafu kumbuka wale ni Waebrania.
And those are Hebrew.
Amen.
Mwebrania akipita hapa, kila mwanaume mwenye akili timamu lazima aanze kujikunja kunja.
When the Hebrew, when they pass, every man who is very wise, they must just be there.
Hey.
They walk and they look.
Huwezi kunielewa.
And you don't understand this.
Kabisa baba.
Mwebrania wa kike akipita hapa, akikata hivi,
When the Hebrew woman, when she passed here, she passed here.
akapita hivi.
She passed that.
Mwanaume mwenye akili timamu lazima aanze kusalimia mifukoni.
The man who is very wise, he just said to greet in the hand pocket there.
Mwebrania. Sasa mzee Yuda alipomuona akaona hiki ni chombo tofauti.
But the Hebrew. So the father Judah, when he saw Tamar, this is just a
Hallelujah.
Na unajua watoto wa Yakobo, ile listi ya wakina Yuda wote walikuwa ni vijana ambao wanatafuta kopi.
very different one. And that's why even the children of Jacob, those on the list of Judah, they were very...
Usije ukathubutu hata siku moja wewe nyumbani kwenu familia imezaliwa ya watu wa aina fulani, baba yenu anajivunia, alafu mtoto wenu anaenda analeta sampuli ya ajabu kwenye familia ile.
Don't ever try, you at your home, the family, just people that's born at a certain type, and your father is being boasting himself, and your children, and you bring the sample, that's a very different one.
Ni mbaya sana.
That is very bad.
Kabisa.
Ng'ombe wenyewe hawakubali siku hizi, nguruwe hawakubali,
Even the cow, they not allow. Even the pig, they don't allow.
kondoo hawakubali.
Even the just folk, they don't allow.
Yaani lazima uangalie nyinyi wa namna gani, mmezaliwa ni wa jinsi gani.
You need to understand which type of the person, which age you are.
Leta kifaa kinachofanana ukoo huo.
Bring the something that deserves like the way you are.
Amen.
Msiseme ninawaudhi.
Amina kubwa.
Mkizaliwa wafupi, nenda kalete mfupi.
If you are born a short one, bring the short one.
Amen. Amina kubwa.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Habari ya kuchanganya ukoo kihuni,
So the information to bring the grain into mixing, and you destroy all the
unaharibu energy ya ukoo wenu.
Kabisa.
energy of your grain.
Lakini Peresi anaambiwa mambo ya nguvu yakakuandame.
But if Perez been told, the strange things may
Amen.
Nataka nikuambie, mume aliyemuoa Peresi alikuwa ni mume mwenye jawabu.
accompany you. I want to tell you, husband who married Perez, he was husband answer.
Sema haleluya. Na we Bwana
Hallelujah.
And you make the Lord give you the people who have
akakupe watu wenye jawabu.
Amen.
answers.
Wewe una mtaji mzuri, unaungana na watu ambao leo wamelia, kesho wako kwa mganga, kesho kutwa wako wanakunajisi.
You have a good capital and you sleep with the people, there's tomorrow they go to the witch doctors. You just deceiving yourself.
Kabisa.
Yaani lazima uchague watu wa kutembea nao.
You must choose the people to walk with.
Na ukiona mtu fulani ana dalili za maisha, tengeneza naye urafiki.
If you see the people that have the signs of life, make a
Amen.
Usimponde, usimchukie,
friendship. Don't ignore this
Yes.
usimuonee wivu.
person. Don't feel jealous.
Anza kujifunza vitu kwake,
Start to learn the things from
Amen.
maana ndege wanaofanana ndio wanaopaa pamoja.
this person. Because the two birds, they flock together.
Leo ukiona urafiki wa Jaki na nani na Jennifer, ndio watu wanaofanana.
You can't see the friendship of Jackie and Jennifer. Those are the friends those have been look like.
Amen.
Ukiona wametandaza hapo na mama Kalinga, amekaa Jaki, amekaa Stella, amekaa, yani wewe mwenyewe ukipita tu pale unajua kabisa, yani hii list nikijichanganya hapa.
If you just sit with the Mama Makalinga there, and it just be Stella, and it just be, if you just pass there, and you say, this list, if I'll just deceive myself,
Amen.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
I trust
Amen.
Mwambie jirani yako usilete mbegu ya ajabu.
Ask your neighbor, tell your neighbor that don't bring the
Usilete mbegu ya ajabu.
Iwe kwenye biashara,
evil seed, even into the business,
Iwe kwenye biashara,
iwe kwenye familia,
even to the family.
iwe kwenye familia,
tuletee kitu cha faida
Bring the benefit
ile kitu cha faida kitakachotoa
kitakachotoa majibu.
that will give answers.
majibu.
Hey!
Amen.
Unajua kuna watu lazima ukombolewe na mtu aliyefanikiwa.
You know, there are people they are supposed to be redeemed with the person who is prosper.
Amen. Amina.
Lazima ukombolewe na mtu ambaye ufahamu wake umeenda mbali.
You must be redeemed with a person his
Yes.
Anaweza asiwe na kitu lakini mtu wa maarifa.
understanding is go far. He cannot have something, but he is not a normal man.
Anaweza asiwe na kitu lakini ndani ana Mungu mkubwa.
He cannot have something, but within he has a great God.
Yeah.
Nimewaudhi. Sasa usije ukajiingia mahali ambapo upafanani, ndio lugha
So don't go to the place where you don't
Kabisa.
nyepesi.
look like.
Kabisa.
Kila unapoingia pakufanani.
Every place you enter,
Amina kubwa.
Wala uhitaji manabii,
go to the place where you enter.
Amina.
wala uhitaji kupeleka vitu gani kwa mabalozi, washirika.
You don't need a prophet. You don't need to put something, even anything.
Kabisa kabisa.
Unapeleka picha vipi hapa, vipi huyu, vipi unayemuonyesha, anakuambia huyu wala hakufai, kumbe yeye mwenyewe kamtaka.
You just bring a picture here. This one, this one. The one who shows. This one, even this one. No, it's not the one.
Yaani anaona umemchimbulia chimbo, alafu anakuuliza huyu huyu ana namna gani?
You see, you just bring the places. No.
Yuko huyu ana shughuli zake 1 2 3, ana degree 9, ana hiki na hiki na hiki na nini na nini.
No, which this one? No, this one. He has doing this and this one. He has a 9 degree. He has this one, this one, and this one.
Kwani ni degree zinaoa?
So it's just a degree that's married.
Nimesikia kelele sana kwenye mitandao.
I just heard a lot of news.
Hai, kuna vitu wanaingia, Mr. Kagi kuingia huko.
Amen.
Sema amina.
Amina kubwa.
Mr. Kagi kwenda kwenye hayo mambo. Lakini nataka kusema kwamba kuna vitu fulani ambavyo ni vinyonge.
But there's something I want to say. There are some few things that are weak one.
Wewe jipe thamani, alafu Mungu akuletee wenye thamani.
Just value yourself and God will give you the valuable one.
Amen.
Narudia kusema, ukijipa thamani,
I say this again. If you value
Yeah.
Mungu anakuvunia wenye thamani.
yourself, God will bring those who are valuable.
Amen.
Ukijipa vinyonge, Mungu anakuweka kwa wanyonge.
If you give your weak one, and God will put to the weak one.
I said.
Sema amina.
Amen.
Amina kubwa.
Na huo unaomba tangu leo, wewe ambaye hujazaa,
And you may be praying today.
Yes.
Mungu akupe watoto wazuri kuliko wewe.
May the Lord give you the children beautiful more than
Amina kubwa sana.
Maana ukionekana wewe ni mzuri kuliko wanao, unawaacha kwenye tabu.
you. Before, if they see they are beautiful more than your children, you put them in trouble.
Hallelujah, hallelujah. Amen.
Yaani vile ulivyo, Mungu akupe vifaa vya kukuzidi.
The way you are, may God give you the more beautiful sons and daughters.
Amen.
Kwa sababu
Because
Wakija alafu wewe ukawa unawazidi.
If they will come and you are more beautiful, that will be the seed of the father, or that will come from the mother.
Sijui ni mbegu ya baba, sijui imetoka kwa mama, ikawa wewe umewazidi.
There will be more than your sons and your daughters.
Nakwambia dunia unayoenda kuacha ni ngumu.
I'm telling you, the world that you are going to live, it will be very hard.
Ni dunia inayotafuta vitu vikubwa.
Those are the world that's looking for the
Sema amina.
Amina kubwa.
great things.
Sasa wakati tunafuatilia hapo, nirudi kwenye neno nimalize.
So now, when we are looking here, let me get back and finish this.
Amen.
Nataka niseme hivi, alama unazoziona ndio zinazotoa viashirio vya maisha halisi.
I want to say this. The mark that you see, that is the mark that given the representative, the sign of
Amen.
Kwa mfano, alama za madereva ndio zinazotengeneza usalama wao katika uendeshaji wa magari.
the real life. For example, the mark of the drivers that's make their safetiness upon their driving of the cars.
Zingine ziko ardhini, zingine ziko juu.
Others on the road, others on the top.
Alama za madereva ndio zinazofanya driving yake iwe salama.
Those are the mark of the drivers. That's make their driving to make be
Amen.
Sasa Mungu akiweka alama, kuna vitu inatakiwa uviishi
good. So God does not put a mark. There's something you need
Amen.
ili uvune sawasawa na usalama wako.
to live for, so that you can inherit concerning your
Amen.
Lakini shetani akiweka alama alafu ukazifuata zile alama, leo kuna kila ukoo unaambukizana magonjwa.
safetiness. So the devil, when he puts a mark, and you just follow those marks. Today there is every grave, and just inheriting diseases.
Wa kwanza alikufa kwa HIV, na wa pili alikufa kwa HIV, na wa tatu anakufa kwa HIV.
That one die for the HIV, and the second one die for this HIV, and the third one die for the HIV.
Wa kwanza alikufa kwa tezi dume au kwa kansa, na wa pili anakuja kwa kansa, na wa tatu anakuja kwa kansa.
So the first one die for the prostate or for the cancer, and the second one die for the cancer, even the third one die for the cancer.
Yaani badala ya kulisi mambo mema, watu wanalisi alama za mateso.
So instead of inheriting good things, people they inheriting the mark of the tortures.
Ndio maana kwenye kitabu cha Ezekiel
And that's why in the book of Ezekiel,
Yes.
ile sura ya 9
Amen.
that 9, verses 4, and the Bible says, God has a
na ule mstari wa 4, Biblia inasema Mungu ana neno jema,
Yes.
good word.
yeye atasimama,
He who stood
Yes.
atazifuta alama za mateso,
and he will remove the mark of suffering,
Amen.
alama za magonjwa
the mark of diseases
Amen.
katika mji wa Yerusalemu.
in the city of
Amen.
Tusomee.
Jerusalem.
Bwana akamwambia, pita kati ya mji,
Bwana akamwambia, pita katikati ya mji, katikati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso za watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yao,
kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote, kwa sababu ya machukizo yote
kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake.
yanayofanyika kati yake. Amen.
Sasa Mungu anamtuma nabii kwamba nenda kwa hao watu, weka alama
So God sent the prophet, just go to the people and put the mark.
Amen.
zitakazofuta mateso, kwa sababu walikuwa wote wana alama zilizokuwa zimevaa machukizo.
Those who remove their mark. Because all of them, they have mark. Those they are having evil things.
Yaani familia haina ibada, lazima iwe na pressure, lazima iwe na kansa, lazima iwe na madeni sugu,
And the family does not have a service. They have money. They have cancer. They have a
Amen.
lazima iwe na umaskini, kwa sababu shetani anapanda alama zinazokutesa.
debt. They have a poverty. Because the devil has a mark. Those are such And that's why God spoke to Ezekiel.
Ndio Mungu anamwambia Ezekieli, pita katikati ya mji, nenda katazame katika mji wote wa Yerusalemu,
Just go in the midst of the city and go and see the city. All over the city of Jerusalem.
Yes.
alafu weke alama kwenye nyuso zao ili wao waepukane na machukizo.
And put a mark upon their faces. So them, they will be stay away from this person.
Amen. Woo, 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 woo. Yeah.
Sijui unanielewa ninachosema.
Amen.
Ni Biblia. Wewe unatembea na alama gani?
It's a Bible. Which mark are you walk with?
Mama yako alikuwa mzinzi na wewe umeanza kwenda hivyo.
Your mother, she was a harlot, and you just walk the way she is.
Kijana wako anakimbia, anaenda kwenye vigodoro, akirudi kwako ni oya oya tu.
Your father just, your son just goes to the dancing and just go out it is.
Say.
Wamekodi Costa, wamevaa dira za 7,000 na wakwako yumo.
And also you must just go there.
Na akirudi wewe oya oya tu.
And when they return, it's also oya oya.
Analisi nini? Kwenye vigodoro.
Even to vigodoro.
Yumo humo. Ndio unamsikia. Ilipofika Kimara yeye ndo alitoa kalio lake moja dirishani.
When he reached at Kimara, and also just going to sleep at the window there.
Say.
Kwa sababu aliona ile center ina watu wengi.
Say.
Because he saw that the center has a lot of people.
Walipofika Mbezi wakaingia round about.
When they go at Mbeza, they go to roundabout and just
Akatoa tako lake la pili
Say. Ni hatari.
kwenye dirisha la Costa.
at the window of Costa.
Ndio ulichokipanda.
And that's what you plant.
Ndio uzao wa Yuda.
And that is the generation of Judah.
Uzao wa Yuda walikuwa wana maudhi, lakini katika uharibifu, nafikiri maombi ya Yuda alitaka uzao usipotee.
The generation of Judah. They have in the times of disease. And I think the prayers of Judah, they don't want us to settle.
Walipokufa hawa vijana wawili, watoto wake wawili, wa kwanza na wa pili, akabaki yule binti, akaenda kumtia mimba mwenyewe.
When they die, all these two children, all the second children, the first and the second one, they remained that lady, and she got put pregnant himself.
Hallelujah. Hey.
Sisemi mzee Veda apeje pale, sisemi hivyo. Sema amina.
Amen.
Amen.
Sema amina.
Amina kubwa.
Yaani Mungu anatukusudia mambo mazuri, lakini katika shule kubwa.
So God has planned for good things.
Yaani lazima tuishi maisha ya kufanana.
We must live the life of
Amen.
Jipende, jikubali,
resemblance. Love yourself.
Amen.
kuwa na ujasiri, amini unachokifanya.
Accepting yourself. Have a boldness. Believe what you're doing.
Yes.
Kila siku ongeza kiwango.
Every day add a valuable things.
Amina kubwa. Amen.
Hamjanielewa.
I know you don't understand.
Amen.
You don't get
Hamjanielewa.
Amen.
it.
Jiamini, jipende, jikubali.
Believe yourself. Love yourself. Accepting yourself.
Sema amen.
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 Mungu amekuweka hapa kwa makusudi.
God has put you here for the
Amina kubwa.
Anajua kuna kitu kitasoma.
purpose. He knows there is something
Yes.
Kuna mambo yatasoma.
that will come. There are things that
Amina.
Hata kama haijaonekana, lakini yako karibu yatatokea.
will come. Even if there's not be seen, but it's very close to happen.
Amen.
Kwa elimu ya Bishop Magdalena, kuna vitu lazima vitatokea.
And the action, there is things will happening.
Ndio maana leo hatuna mahali pa kusema na watu zaidi ya ibada.
And that's why today we don't have a places more than at the service. We need you in the flesh in the service.
Tunakuhitaji kwa bidii kwenye ibada, tukijua kabisa shida yetu kubwa ni tunataka maisha yako yabadilike.
We know that the challenge of great things, we need your life to be.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Haleluya.
Amina kubwa.
Amen.
Wewe unakaa na mtu siku mbili tu mmekorofishana.
You stay with person for 2 days and just be competitive.
Mnafanya kaurafiki ka siku tatu, umemuona pepo.
And you have a friendship for 3 days and just see a demon.
Unafanya urafiki wa muda, alafu tujifunze jamani kuchukuliana madhaifu.
And let us learn and to take for the weaknesses.
Sio kila mtu kwenye udhaifu wake umweke mbali.
Not everyone who has weakness, others their weakness and bring their weakness so you can change
Mwingine mweke karibu na udhaifu wake huo huo ili wewe umbadilishe.
Amen.
that person.
Amina.
Sijui mnanielewa?
Are you understanding this?
Yes.
Kuna watu mmewatupa watu dhaifu.
There are people you kick them away because of their weakness.
Unajua udhaifu una muda mchache, lakini baadaye unabadilika.
Weakness has a short time, but weakness
Amen.
Na kuna watu wanabadilika.
can change.
Hata kama anawapanga, unajua hizi fiksi, mimi namshukuru Mungu.
Even just arranging it. You know this fix, I thank God.
Mimi nimepitia usanii wa aina zote.
I pass
Amen.
Kwa hiyo nikikutana na msanii akianza kunipanga, namuitikiaga tu kwa hekima, lakini najua huyu ananidanganya.
all of this fixing. So if I find one of the fix, and I say, but I wisdom, but I know this one is deceiving me.
Yeah.
Oh, nilikuwa nimesafiri, nilikuwa wapi?
So I was just travel.
Mimi huku ndani unasema huyu ni fiksi.
I was there, but I know myself, this one is fixing.
Sasa kudanganya, bakini mnadanganyaga hawa.
So to lie these people.
Lakini mimi ukija kwangu nyoka.
But if you come to me and you look at me and you say, I just a trip and I go one places, just lie to others.
Oh, nilipata ziara nikasafiri wapi wapi, danganya wengine. Mimi usinidanganye.
But I don't lie to me.
Amen.
Mimi ukinipiga fix, naweza nikakuvumilia mara ya kwanza, ya pili, ya tatu nikakutoa nishai.
If you give me a fixing, I can just take it, but the third time I just blushing you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Lakini tujengeni kitu kinaitwa ukweli.
So let us put something that called
Amen.
Ukweli ni mzuri sana.
truth. Truth is very good.
Yes.
Ukweli umeniunganisha na huyu.
Truth is just
Amen.
Ukweli umeniunganisha na hawa.
make you this one. Truth is make you
Amen.
Ukweli umeniunganisha na wale.
this person. Truth make you this people.
Yaani ukweli tu.
So truth.
Ukweli unakuletea watu wa kweli, unaungana na watu wa kweli.
Truth can bring a truth people and you are accompanied with the truth people.
Amen.
Lakini ukweli usikuunganishe na mtu mwongo.
But truth may not bring a deceiving people.
Ndio maana nataka niwape semina siku ya Ijumaa.
Let me just give you the seminar for this Friday.
Sema amina.
Amina.
Niwafunulie vijana wote waongo na
And give me all these
Amen.
aina ya macho yao
evil, all things, even their eyes,
Amen.
na lugha zao
and their language,
Amen.
na ndimi zao, na niwafunulie aina ya mabinti waongo
and their tongue, and all the ladies are
Amen.
na wataka fedha.
deceiving, and those need money.
Amen.
Sababu mimi wote wale nimekutana nao, mimi si wakurumundi wenzangu wale.
Because all of them are pastors.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of
Amina.
Leo ukimuuliza Mwakalinga alipokutana na yule dada, kuna kauaminifu kalisababisha mmoja amwamini mwingine.
Jesus. Today, if you ask Mwakalinga the way they met this lady, there is a faithfulness what makes him to believe.
Ukweli, kuna kaukweli ndio kalisababisha mtu mwingine amsogelee mwingine.
The truth that makes on this one to come close to this one. In there.
Lakini mtu anakimbia kujificha machakani.
And someone is just hiding himself to the farm.
Vipi?
What?
Anakuambia hilo gari la mjomba.
Hey, that is the father of my uncle, the cow of my uncle.
Ndo ameanza tu kutongoza, ameshajitupa polini.
He just been approaching, everything is just,
Anakujaza.
they just feel yourself there.
Uone kwamba familia yao ni ya mafanikio.
That their family, they are prosper.
Tumezipiga sisi hizo fiksi
We have done that all.
Yes.
miaka yetu ile.
But those years, you have two phones and you ring this side and this side.
Unakuwa na simu mbili, unajipigia huko, alafu unajipokelea huko.
And you just pick on the other side.
Unaambia halo, hizo 700,000 nazichukua jioni ili umjaze huyu hapa.
And you say, hello, that's 700,000. Just I'll take it in the evening, so I'll start this one.
Na yeye umeshampanga jioni muwe naye.
And you just put in the evening, you'll be together.
I say.
Ooh. At the maximum.
Ni maisha, lakini tukija kwa Kristo
It is the life.
Amen.
When you come to Jesus, we have the wisdom to be true.
tunapata hekima ya kuwa wa kweli, na ukweli unatuweka huru,
And the truth sets us free.
Amen.
na tunakuwa huru kweli kweli.
And we will be free truly.
Ah.
Maisha yako yakawe huru leo kweli
Your life be free
Amen.
kweli, ukapate watu wa kweli,
today. And you will get the truth people.
Amen.
na tuondoe alama za mateso,
And you will have to remove the mark of
Yes.
uondolewe alama za umaskini,
suffering. We remove the mark of poverty.
Amen.
uondolewe alama za kukataliwa,
We remove the mark of rejection.
Amen.
uondolewe alama za madeni.
The mark of debt.
Amen.
Kanyaga miguu yako chini, sema madeni bye bye,
And put your steps.
Deni bye bye.
All debits bye bye.
kukataliwa bye bye,
Debits bye bye.
Kataliwa bye bye.
kukataliwa bye bye.
Rejection by simama kwa miguu.
Madeni hayatakuja kwangu tena.
Simama kwa miguu yako juu kukanyaga.
Sema bye bye.
Bye bye.
Simama kwa miguu yako.
Simama kwa miguu yako, stand up on your feet.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Mtu anakuwa muongo kama ibilisi.
Someone is just a liar like a devil.
Na wengine wamecheleweshwa, anasema mimi nina roho ya kukataliwa.
And the others have been delayed. I have a spirit of rejection.
Kumbe roho ya kukataliwa huna, ila wewe una roho ya umbea.
So the spirit of rejection they don't have, but you have a spirit of gossiping.
Watu wanakuacha, wanafanikiwa kanisani.
People, they left you and they just prosper in the church.
Leo ukimuuliza mzee Mushi, anataka vijana waaminifu wa kweli.
Today, if you ask Father Mushi, you go in faithful of truly.
Tunatafuta wachungaji wa kweli.
We need a pastor who are true.
Amen.
Mchungaji kila akisimama ana fix.
A pastor every time they just have fix.
Kila akisimama ni muongo.
Every time they're just a liar.
Haitakubali hii madhabahu
We don't need at this altar.
Amen.
kwa sababu haikubaliani na muongo.
Because there's not accepting lies.
Huyu ukimweka umemvika kola na akawa ni muongo, unahisi atalipeleka wapi kanisa?
If you put this one, you put a collar, and you become a liar, and you think how they will put the church ahead.
Atawapeleka wapi washirika?
Put where the congregants.
Ni mwimbaji muongo,
He's just a liar singer.
mpiga vyombo muongo,
An instrument who is a liar.
atalipeleka wapi kanisa?
Where you put a church.
Yeah.
Shemasi muongo.
Say.
A priest who is a liar.
Haitakiwi kwa Yesu.
It doesn't need to be to Jesus.
Amen.
Haitakiwi kwa Yesu.
It doesn't need it to be to Jesus.
Yes.
Ndio iwe ndio na hapana iwe hapana.
Yes to be yes and no to be no.
Yeah.
Tunapoenda kufutiwa hizo alama siku ya Jumapili, nataka kwanza kwa sasa kila mtu aguse upaji lake la uso.
When we be remove all this mark, and the Sunday, I will want from now on, everyone to put your hand in your forehead.
Biblia inasema Bwana akamwambia Ezekieli, pita katikati ya mji, watu wana alama.
The Bible says, the Lord spoke to Ezekiel, just pass in the midst of the city, and the people they have mark.
Kaini aliwekwa alama na Bwana, Yakobo aliwekwa alama na Mungu, na wana wa Yerusalemu walikuwa na alama za Ibilisi.
And Cain put the mark of God. And Jacob also put the mark of God. And also even the Jerusalem people, they have the mark of devil.
Mmemwona Zela alikuwa na alama ya kipepo, haijamsaidia mpaka leo.
And you see Zela, she was having the evil mark. That's not helping even today.
Lakini Peresi alikuwa na alama ya Mungu,
But Perez, she was having a mark of God.
Amen.
alitoka akamzaa Yesu.
When she appeared, just given Jesus to.
I receive.
Kwani wewe hutaki kitu chema kitoke kwako?
So you don't need a good thing come to you.
Unataka matajiri watokee nyumba ya pili?
You want a good thing from another side.
Unataka viongozi watokee kwa jirani?
You want the leader to come from where?
Wewe uwe na sifa tu kwamba ulikuwa rafiki na mzazi wao.
You have a good thing to be the friend of somebody.
Jisemee mwenyewe.
Speak
Amen.
Mimi sijui una alama gani.
yourself for. I don't know which mark you have.
Niombe mashemasi wawili wapitishe mafuta wabandike kwenye paji zao za nyuso.
You have a priest if you can put the oil there.
Wapelekee kila mtu aguse aweke kwenye uso wake.
Yes.
Kama kuna alama ya kukataliwa, kuna alama ya magonjwa, kuna alama ya umaskini, tuifute leo.
Let's remove this mark.
Mina. In Jesus' name.
Weka haraka, gawaneni watatu wanne ikibidi kwa ajili ya kuokoa line hizo haraka, maana muda wangu umeisha. Nakushukuru sana Bishop Magdalena.
Thank you, Bishop Magdalene.
Fundisho unaloendelea kusema na watu linaniingia binafsi.
And continue to treat what with us.
Nimeenda kwa maaskofu sikuhubiriwa vizuri, lakini kuna wakati nasikia ile kweli inagomba ndani.
And I go to the bishop, they have never. So there's another time I feel the truth that come with it.
Nikikutana na Mzee Veda, nikikutana na Mzee Raymond, nikikutana na Mushi, tunaongea ukweli kwa sababu tunataka kwenda mbali.
I go to this Mr. Ved, I met with this Father Lamb. I'll just meet to Bush and we speak the truth because we want to go ahead.
Wagusishe kila mmoja, gusisha, unaanzia hapo, gusisha tu, weka kwenye uso wake, aguse mwenyewe, gusa wewe, mwingine gusa.
Upon the forehead and touch yourself or the other one
Msiwawekee usoni, usoni wanajigusa wenyewe. We pitisha mafuta tu, pitisha tu mafuta, mtu ajiguse, ataje kibali.
at the forehead. You just pass it. Let them touch themselves. Just pass it. Pass it.
Kibali cha mtu kiko usoni pake.
Just speak favor. Speak the favor upon their faces.
Taja mambo yako muhimu, safirisha taarifa,
Speak your things. Then transform their information.
gusa tu,
Touch.
watu wanajua.
People, they know.
Wewe hujaingia duka la wabaniani, unakuta wana alama nyekundu kwenye duka lake, unamkuta ameweka doti nyekundu muhindi.
You have never go to these people. Their shop, they have their red mark on their forehead. Upon their forehead, they just put a red dot.
Ukiongea naye unahisi kama anakurekodi,
If you speak to them, they're just like they're recording you.
kumbe ameweka alama ya ulinzi wa shughuli zake.
They just put a mark of their things.
Na wewe weka alama, weka alama, alafu jitamkie mwenyewe.
And you also put a mark. And put a mark.
Kama kuna alama ya umbea umewekewa na adui, ikatae.
And you put a mark for the evil, just reject.
Kuna alama ya baraka.
There is a mark of the blessing.
Jumapili usikose.
And the Sunday, don't miss it.
Nataka nikuwekea alama mwenyewe, nione aliyoiweka shetani kama itapenya, lakini nitakayoweka mwenyewe itakuwa kama aliyo Mungu aliyomwekea Kaini.
I want to put a mark by myself. I want to see the mark that put by the devils. But the one who puts by myself. That be the mark of put at the Cain.
Mungu akamwekea alama Yakobo, ndani yake akatoka mataifa 12.
God has put the mark of Jacob. And within they come 12 tribes.
Akamwekea alama Peresi, hata tafsiri ya mfalme ikatoka kwa Peresi.
And they put the mark to the Perez. And even transformation of the kingship came from Perez.
Akasema mane mane na Peresi, maana yake taifa lilikuwa limetaifishwa, lakini sasa linarejea, halitagawanyika.
And he said many, many Perez mean the nation. It was being divided. But now it will be restored and will not be divided.
Kuna alama.
There is a mark.
Watu wanashika fedha zinapitiliza.
And people, they take money, money bills, and come the money.
Amekuja mume mzuri ameondoka, mke mzuri ameondoka.
And a good wife that disappeared.
Weka alama, zungumza.
Put the mark and speak for.
Hata kama ni mate ya bibi yako yalisema usiolewe, mate ya babu yako yalisema usioe, weka alama.
Even it just that says you don't be married. Or the saliva of your grandmother. They say don't marry. Just put a mark.
Alafu inua mikono yako, sema Bwana Yesu, leo hii nitambulike kwa mfalme, kwa mfalme, Mfalme Yesu, maisha yangu yabadilike, maisha yangu yabadilike kama Tamari, maisha yake yalibadilika.
And you lift up your hand. Lord Lord Jesus, today I'll be known to be king, to be king, the King Jesus, my life to be changed, my life to be changed. As a Tamar, her life to be changed.
Tamari alikuwa na uwezo wa kuvumilia na kujitunza kwa miaka mingi.
Tamar, she was able of taking and to serve herself for all of the years.
Na mimi Bwana, nipe neema ya fimbo, ya muhuri na mamlaka, kila nitakakopita nipate mpenyo, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi, iwe kwenye mahusiano, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye kilimo, iwe kwenye ufugaji, nipate mpenyo kwa alama ya utajiri na baraka.
And I, Lord, give me grace of a staff and authority everywhere I pass to get a breakthrough, whether in the business, whether it's in the work, whether in the relationship, whether in the marriage, whether it's a whether in the let me get a breakthrough of the mark of blessing and the blessing.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen. Kuna watu unakuta aliwekewa alama, na wengine nilikuwa napata masomo yangu fulani, nafikiri hata Alhamisi niwadokeza watu.
There are people you find them, they have mark. And others, I got some of the teaching. Even the Thursday, I just share with people.
Kuna masomo fulani unaweza kuwa hata shule pengine hukuyaelewa, lakini kwenye utu uzima sasa unayajua vizuri, kulingana na maumivu unayokutana nayo, kulingana na mapambano ulionayo.
There are certain type of their teaching. You can be even at education school, you're not get well. But now at this age, you can get it. Concerning of the suffering that you are facing now. Concerning of the challenge that you are facing.
Kuna vitu umeona pengine ukuvijua shuleni.
There are things you saw. Others didn't know at the school.
Shuleni usingeyajua maumivu ya ndoa, shuleni usingejua maumivu ya mahusiano, shuleni usingejua kudhulumiwa kwa fedha.
At the school didn't know the pain of the marriage. At the school couldn't know the pain of the relationship. You couldn't know of the things of taking money for.
Lakini kwenye elimu halisi ya maisha kuna vitu umevijua leo.
But in the life of the knowledge of today, there are things you are aware of now.
Ndio maana leo hii tukisema na Mungu juu yako, kuna vitu vitatoka.
And that's why today, when you say to God upon you, there are things will have come out.
Kuna mtu ulikuwa unaota uko na viongozi, unaota unapaa kwenda angani, Mungu anakuinua.
There's someone you dream. You have your see yourself with the leaders. You dream. You just fly to the sky. And God is lifting you.
Watu hawajawahi kukwambia kwamba una alama ya mafanikio.
But people have never told you there is a mark of prosperity.
Umeota wakuu, umeota unafanya biashara, umeota unakusanya fedha nyingi, pengine zimedondoka, pengine umeziona nyingi, umewahi kuwa na ndoto hizo.
You see of the greatness. You see you are doing great things. You see you are bringing lot of money. Might be you can. Other time you see them down. And you have those dreams.
Una alama ya kiungu, maana ya kupandishwa, lakini hujawahi shughulikia.
There is a mark of God for you to be lifted. But you never walk with it.
Lazima leo hii tufute ile alama ya kipepo kwenye maombi yetu ya usiku.
Today, we must remove that mark of demonic upon the mighty prayer.
Tufute alama za umaskini kwenye maombi yetu ya usiku.
We must remove of the poverty, of a night prayer.
Tufute alama za madeni, ili Jumapili niweke alama ya utajiri na heshima.
We must remove of the debits. So Sunday, to put a mark of the richness and honor.
Woo.
Makofi hayatoshi.
Sema amen.
Amen.
Yule mtu akasema haina maana
That person said is not mean, does not have meaning to stay outside the presence of God.
kuishi nje ya uwepo wa Mungu. Alikuwa anajua kwamba ndani ya Kristo ni amani.
That within Jesus it's peace.
Na Yesu anasema amani yangu ninawapeni, na nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo.
And Jesus said, my peace I give to you. And what I give is not as the world gives.
Kiongozi atakuita Ikulu, anakupa cheo sahihi, ni amani ya muda.
So the leader can call you in the state. They'll give you the right for authority. It's just a peace for them.
Akija mwingine anakufukuza.
Another one will take you out.
Sema amina.
Amen.
Dunia haitoi amani, Mungu ndio anawapa watu amani.
The world does not give peace, but God gives peace.
Na ninaposema Mungu nimwongelee Yesu, ndio anayetoa amani.
And when I say God, I say Jesus, God of Jesus.
Anasema neno gumu,
And it's very hard word.
anasema hawa wanyonge wote
And he said, these are the weak one.
mimi ninawakweza kuwafanya kuwa vyenye nguvu.
I've been lifted to be the strong one.
Peresi alipokuwa amezuiwa ndani, amepigwa roba ya namna gani na Zera, alafu Zera naye akaona ameshindwa kutoka, akatanguliza mkono.
And Perez want to be stopped inside. He was just being stopped with Zela for long. And then Zela, he saw it's hard to not come out, and he put his hand forward.
Mkunga naye akashirikiana na Zera, akaupiga alama nyekundu, akasema nimemfunga huyu kuwa alama nyekundu kwa sababu ndio ametangulia.
And even the midwife says, and they just put the blindfold, and they bound this to put the red scaffold, and he just be the first one.
Anamaliza kusema, Mungu akalivunja kusudi la pepo, akarudisha alama ndani, akatoka Peresi asiyekuwa na alama yoyote, lakini maisha yake ndio yameleta utukufu kwa Kristo.
When he finished to say this, and God just break the first one, and he just put the mark first, and he come the Perez, the one who does not have any mark, but his life, he brought the glory of Jesus.
Na wewe leo pengine ukuonekana na kitu cha thamani kwenye ukoo wako, kwenye familia, lakini nataka nikuambie hizo juhudi ulizonazo na huyu Yesu uliyemwamini, Mungu atakuheshimisha.
And you today, you might not see for the valuable things upon your claim, over your family. But I want to tell you this. All the effort and the Jesus that you believe for, God may honor you.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Naomba tufanye tendo hili kwa pamoja. Nimesikia tu hapa nikiwa naongea.
Please let us do for this one thing when I was here.
Wale wa mbele unaweza ukageukia wa nyuma yako, na wale wa nyuma wageukie wengine.
Those from the front, stand from the one.
Afu chukua viganja vyako vika kwa mtu mwingine, na yeye akinge viganja vyake, wewe weka juu yake. Achilia kibali na uambukizo,
Release favor.
sio juu, kwa chini. Hivyo walivyokaa wazee wa kanisa na ndivyo tufanye. Eliza na Margaret hatujaelewa. Yes, weka hivyo, pandisha juu, alafu mtamkie huyo jirani yako mambo mazuri.
And then speak the favor to your neighbor.
Mtamkie tu.
Just speak to your favor to your neighbor.
Chuma unaochuma, kuna maisha yanaenda.
Iron shape iron.
Asiye na mtu atafute mtu mwingine, msiperee.
The one who does not have a person may look for someone else. Don't miss.
Kukosa mtu maana yake utakosa baraka.
To lack a person, you just lack someone.
Hama kiti, fata mwingine aliye shapu.
Just you can get someone who is very sharp.
Ukiona mwingine anazubaa, wewe weka.
The one who is very just.
Yeah. Viganja vyako funika juu yake.
Your hand may just walk upon it.
Funika juu yake. Tamka maneno ambayo yatapata mpenyo kwa network ya Mungu.
May just put upon it and speak the thing that will make a breakthrough.
Kuna network inatembea.
There is a network that is going on.
Baraka zilizokuwa kwako na yeye zitampata, zilizokuwa kwake zitakuja kwako.
The blessing that become another person may just go and shift the blessing just that is the unit of a faithfulness.
Ule ni ushirika mwaminifu, ni ushirika mtakatifu.
It's the finish of holiness.
Jesus.
Yes.
Tamka tu.
Speak.
Tamkie maisha.
Speak life.
Mtamkie afya njema.
Speak good health.
Hata kama hajaanza biashara, we mzungumzie biashara yake.
Even they does not have such a business, you speak their business.
Hata kama hajaingia kwenye ndoa, izungumzie ndoa yake.
Even they don't go in the marriage, you speak their marriage.
Hata kama peleka biashara zako, mwambie hata kama hajavuka kwenda taifa jingine, mvushe kwenda mataifa ya watu, mpeleke nje ya nchi.
Even if just put their business and speak, even they don't cross to go to another nation, just shift to another nation, just shift to another country.
Hata kama hajamaliza elimu, mtamkie elimu ya juu, mpeleke mataifa mengine, peleke kwenye biashara, peleke kwenye ajira, mpeleke kwenye mifugo, akamiliki nyumba za kifahari, mpe mtaa aweke apartment, peleke kwenye mtaa ajenge apartment, ajenge nyumba za wapangaji, mvushe.
Even they didn't finish their education, speak their head knowledge. Just put to another nation, put to the business, put to the work, put to the to own the good houses, put to the city in the apartment there, put to the streets, to put the apartment there, to put the apartment of the rent, shift, and put their head here, and put even their ears ahead, put their ears ahead, and say, may you live longer, to live for the great things of benefit of God.
Haya, peleka umri wake juu, peleka umri wake juu, peleka umri wake juu, mwambie aishi miaka mingi akifaidi haki za Bwana. Mwambie awe Peresi, awe Tamari, apate taifa lenye nguvu, awe Ruthi, awe Ruthi wa kuambatana na Naomi na apate haki zake.
May you be Perez, may you be Tamar, and to get a great nation. May you be Ruth, may you be Ruth, and accompany to Naomi, and to get for the right thing, and to become Jesse.
Azaliwe Yese, azaliwe Yese, azaliwe Yese, azaliwe na Daudi.
May come Jesse, it may come Jesse, may come David, and speak for upon the health, what suffers may live to this.
Msemee juu ya afya yake, kinachomtesa kiondoke kwake. Kama ni jini mahaba liondoke kwake.
Whether it's a spiritual husband, may disappear.
Kama ni roho ya madeni liondoke kwake.
Whether it's a spirit of death, may disappear.
Kama ni umaskini uondoke kwake.
Whether it's a poverty, may disappear.
Damu yake kuisha, damu yake kukamuliwa, damu yake kunyonywa na majini kuondoke.
His may live, his may be, may live, may disappear, may disappear.
Umeweka hiyo mikono apate afya njema kama ilivyo ya kwako, ya kila kibaya kisiambukize mwingine, kiondoke kwa huyo.
And then put the hand and to have a good health as the way you have. And every evil thing may not come to another person, may disappear.
Kila baya alilonalo huyo lihame, liende mbali, lisije kwako.
Every evil that's a house may disappear, may go far, may disappear.
Yale mema yake yalete kwako, na wewe mema yake yapeleke kwake, kwa jina la Yesu.
Those are good things. The one who come to you, those are good things, may go to this person in the name of Jesus.
Haya ndiyo maisha ya ushirika mtakatifu.
This is life. That's why I come of the holiness.
Haya ndiyo maisha ya ushirika mtakatifu.
This is the life of the holiness. Of the holiness.
Haya ndiyo maisha ya baraka.
This is the life of the blessing.
Haya ndiyo maisha ya kibali.
This is the life of the favor.
Mzungumzie uzao wake uwe wa faida, wasivute bangi, wasiwe wahuni, wasiwe mateja, wasiwe mashoga.
Speak for his generation. We benefit. May not sin. May not be evil one. May not be the May not be May this generation may be safe.
Kizazi chake kiwe salama, kipande juu, kiheshimishe ukoo.
May this go ahead. May give a honor.
Sema amen.